Nataka kujua hela mliochukua mnalipa lini?
Tupeni siku mbili.
Eh?
Siku mbili tunaomba.
Mama wewe unakaa wapi?
Luchelele mtaa wa Ngara.
Wewe kaka wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Sayona.
Sayona. Kwa hiyo sasa mlishaona majengo ndio yakuja kuibia viwanja watu. Alafu kibaya zaidi mnachukua hati, mnafoji hati, mnachafua halmashauri, inaonekana halmashauri mbovu, kumbe ninyi mnadiriki kuiumiza.
Hiyo hati imetoka kwa nani? Nani kawatengenezea?
Hiyo hati aliyowapa ni nani?
Nani kawatengenezea hiyo hati hiyo?
Eh? Aliyowapa hiyo hati ni nani?
Ni nani kawatengenezea?
Oya, sikilizeni, naombeni waulize.
Yule mwingine.
Yope.
Aliyowapa hati ni nani?
Nani?
Maoni mtakuja kuumia kwa wananchi.
Kwanza sema ukweli wewe.
Yule mwingine.
Eh?
Eh?
Yuko wapi yule mwingine?
Haya, aliyowapa hati ni nani?
Yule kijana.
Yule kijana yule aliyemleta yule ndiye aliyefanya utaratibu wa hati.
Ngoja wewe sikiliza mama. Mama wewe unaitwa nani? Ngoja wewe unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Huyo dogo naye ndio alifanya huyo.
Subiri kwanza Magufuli. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo nani?
Ngasa.
Pendo Ngasa. Kwenye hati imeandikwa jina la nani?
Koko.
Koku nani?
Nimesahau jina la mwisho.
Haya, wewe kaka.
Umesahau jina?
La mwisho.
Ngoja kwanza, ngoja.
La mwisho.
Achia.
Naomba mtulie. Wewe unaitwa nani? Petro. Wewe ndio ulionekana umemfanyia transfer mama, si ndio? Eh? Mama, mara ya kwanza umekula hela pale. Milioni 16, kweli uongo? Kweli uongo?
15.
Au tumnyoe nywele na kisu huyo.
15.
Ilikuwa shilingi ngapi?
15.
Milioni 15. Unafikiri yule mwananchi uliomuibia milioni 15 leo ana hali gani?
Hapo hapo.
Hapo hapo kwenye hicho kiwanja.
Ni huyu huyu.
Eh.
Sio mama kwa nywele choma moto.
Unafikiri yule mwananchi leo ana hali gani? Achukulia yule sasa ni wewe maisha yako. Unafikiri yule mwananchi uliomuibia milioni 15 leo kwa hali ya kawaida kiuchumi umemdhoofisha kiasi gani? Na unajua hiyo pesa ameitoa wapi?
Mbaya. Hapana.
Haya, mara ya pili yule mama aliyokuja.
Sijarudi mara ya pili kwa jina la Mungu.
Haya, anyway, tuachane na hilo.
Wa pili aliyekuja pale ni yule mwingine Big Star.
Big Star akapiga shilingi ngapi?
Sikumbuki, mimi nilisikia tu kwenye vyombo vya habari.
Nyie hela mliochukua leo sasa hii mara ya pili imechukua shilingi ngapi?
Milioni 3.5.
Jumla imekuwa milioni ngapi?
18 na laki 5.
Milioni 18,500,000. Milioni 18,500,000. Hiyo milioni 3,500,000 iko wapi? Mliochukua?
Imeshagawanishwa.
Mmegawanyisha kwa watu wangapi? Mmegawanyisha kwa watu wangapi mama? Mimi naweza kukusaidia kwenye umati.
6. 6.
Watu ngapi?
6.
6. Na leo ulikuwa umekuja kuchukua shilingi ngapi?
Milioni 10 na laki 5.
Milioni 10,500,000. Jumla inakuwa milioni 20 na ngapi? Eh? Aya, ngoja nikuulize. Kwa hasira za wananchi hawa wanakuonea au wako sahihi?
Wako sahihi, lakini naomba tu mnisamehe.
Ngoja kwanza kaka.
Nimekoma.
Kwa hasira za wananchi hawa wanakuonea wako sahihi?
Wako sahihi.
Ulishawahi kuibiwa? Eh. Hujawahi kuibiwa. Hujui uchungu wa kuibiwa. Unahisi kinachoendelea sasa kwenye eneo hilo iko sahihi? Eh?
Mwenyekiti tuyaue.
Aya, kwa mazingira hayo wananchi nafikiri mmeelewa.
Siwezi kuacha hivi.
Sijui umeelewa? Milioni 29,500,000. Umeelewa? Kwa maisha ya kwetu sisi.
Nawaomba. Nawaomba.
Maisha yetu haya leo unaenda wapi?
Nawaomba.
Hii si hati, si ndio?
Ndio. Ndio.
Aliyegonga mihuri ni nani?
Yule kijana aletwa, aliyemleta kuja kumuonyesha ndo anajua aliyetengeneza hii hati pamoja vyote.
Haya, sawa. Hii hati, ngoja kwanza. Wewe mwanzoni uliniambia unaitwa nani?
Koko.
Koku nani?
Jina la mwisho nimelisahau.
Umelisahau wakati kila siku unalipigia hela.
Mungu wangu,
Mugeye ndio Maelezo.
Eh? Haya, nisikilize.
nimelisahau jina lilo hapa. Naitwa Pendo jina langu.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe uliniambia hii karatasi alikupa nani? Hii ofa mume wako, si ndio?
Ndio.
Mumeo yuko wapi?
Hayupo, alishafariki kiuhalisia
Hapa alili sio yeye.
Chukua.
hayupo.
Wana leli ndefu.
Kwa mazingira haya kaka, wananchi walioko hapa wasiojua hati ya kweli na feki, mmetengeneza mazingira ya kuilaumu nani?
Hata yule.
Serikali.
Serikali inaonekana mbaya kila siku kwa sababu ya nani? Ninyi si ni miongoni mwa wale watu wanaoteka afu wanajifichia serikali. Kama ninyi mnaweza kurubuni haki ya mtu zaidi ya milioni 29,500,000. Eh? Kaka, wewe umri wako wa kwenda kuhangaika na vitu hivi. Eh? Eti wewe tulia kile kitundu.
Ulishavunjika.
Tulia.
Mungu wangu.
Mwenyekiti, hiki ndio kizito.
Hey. Eh?
Ulishavunjika. Ulishavunjika ukaunga.
Nakuuliza hivi mama, wewe tulia, mimi nakuuliza vizuri hapa.
Hapa.
Hii hati kwa mazingira haya.